Ya leo kama wazazi tulikuwa hapa kwa shule ya Tenri wakishikana na Tenri Group of Hospital, na kama wazazi tulikuwa tumefuata vijana ambao tulikuwa tumepatiana wapashwe tohara, na tumeshuhudia vijana kama 200 wamepashwa tohara asubuhi hii, na tulifika mapema, tulikuwa hapa saa 10, manake hakuna mzazi angependa kusikia pengine kijana yake amepashwa tohara, mambo imekuwa mbaya. Tumefurahishwa na ile mipango na mikakati ilikuwa imewekwa, sterilization ya vifaa zile zinatumika, na nikumbushe wazazi wenzangu kwamba wale wako na vijana nyumbani waangalie guideline ya serikali ya 2021 ambayo ilisema vijana wasipelekwe kila mahali quack doctors, mtu mwingine anajiita daktari wanapeleka huko. So wazazi wenzangu wale wako na vijana tunawahimiza kama ni kutairisha kijana, manake saa hii maisha ni ngumu, tunasikia kuna SHA, SHIF na tujaelewa. So vijana wapelekwe mahali pazuri, hospitali mzuri, ndio kijana mambo yako isiwe mbaya, tuanze kuitwa wazazi tena, tuanze kuchanga, tukikumbuka hali vile iko Kenya hii, hali ya uchumi si mzuri. Kwa hivyo ninahimiza wazazi wapeleke vijana wao mahali inastahili. Tutaki kusikia sijui daktari wa kienyeji, sijui nini, sijui nini. Ndio mwisho wa wakati kama wiki 2 sisi wazazi wote tukutane tusherehekee vijana wetu.
Wazazi wajue hiyo guideline kwamba inasema hivi, kama unataka kutahiri mtoto na as a group, all as an institution, lazima wewe ukue uko na partnership ama umeshirikiana na hospitali fulani. Kwa sababu gani? Mambo ni mingi, unaweza pata mtoto ameenda kutahiri mahali popote pale, anashindwa na kupona na ama shinda zinatokea pale. Tumewahi sikia mara mingi ambapo mtoto ameenda ametahiri vibaya, amekatwa sehemu yake yote, na maisha hiyo mtoto itakuwa ni mbaya baadaye, na atalaumu mwenye amefanya hiyo kazi. Kwa kama wazazi sisi tujiulize maswali mengi, ni aje mtoto wetu, mtoto wako anapaswa kukua wakati anataka kutahiri ama wakati unataka yeye akuwe mtu mzima, unampangia namna gani wewe kama mzazi? Na ndio nimesema sisi tumehakikisha kwamba hiyo mikakati ama hizo guidelines za serikali tumeitimiza kabisa. Kwa
Tuliwapokea Sunday hii group na tukaanza matayarisho hapa na pale, na of course tumekuwa tukiwatayarisha psychologically ili wawe tayari. Kwa hivyo wazazi walituletea na tukaanza harakati. So siku ya kwanza kama jana huwa tuna guidance and counseling, tunawaitia counselors kutoka mbali, that is professional counselors, wanawazungumzia career matters na pia spiritual matters. Lakini pia tusisahau vijana sababu sasa hivi ile society tuko nayo ni very digital. Kwa hivyo kuna access ya all sorts of information kutoka kwa mitandao. Halafu kuna pia pressure, pia influence. Unapata vijana wameingilia dawa za kulevya. Kwa hiyo nitaomba wazazi na community tuangalie hawa vijana kwa undani sana, sababu tukishapoteza wanaume wakiwa pale ile age ndogo, society inaendelea kuwa nayo ikiwa weak. Kwa hiyo tuweke hawa watoto kwa njia za spiritual.